Soko la wakulima wa viazi tamu hapa Meru limeimarika kufuatia kuibuka kwa viwanda vinavyotumia bidhaa hiyo kama mali ghafi.
Leo nilipata fursa ya kuweza kutembea katika moja ya viwanda hivyo, tukapika baadhi ya vitafunio pamoja na kuoka mikate na kukuandalia taarifa hii.
Kwa ufupi, ulikuwa mpishi leo.
Leo nilikuwa mpishi.
Where we do the washing. Hii inaitwa chipper, ni ya kuzikatakata zikuwe size dogo. Kwanza kuna hii mashine nyingine inaitwa blancher. Hiyo blanching ina reduce the microbial load na ina deactivate the enzymes zenye ziko kwa viazi ndio iweze ku maintain hiyo orange color. So tukitoka kwa blancher, kuna centrifuge ambayo inatumika kama dehydrator. Ukiziweka kwa tray, wakati kuna jua sana, kwanza tunazipeleka kwa solar dryer iko pale nje, lakini saa hii nitaweka directly to the electrical dryer, alafu ni set temperatures. Viazi nikijaza kwa hiyo dryer, nagoja masaa kama 8 ndio inakauka to a moisture content of less than 13%. So from there inaenda kwa, this is the milling section, alafu tunaisiaga inakuwa unga. From milling, there is this machine called the drum mixer. There are times we do composite flour, where we mix the sweet potato flour plus other flours from maybe maize, sorghum, millet to make sana sana unga ya uji, the composite flour. Lakini ina depend na ages. Inaweza kuwa ni watoto ama watu wazima. Yeah. So kama si composite flour, we take that flour to the bakery section where we do baking for the bread, donuts, cakes and scones and buns. Hii inaitwa spiral mixer. So hiyo unga ya viazi vitamu na hizo ingredients zingine, kuna viungo zingine unachanganya ndio inatengeneza hiyo dough. Ukijaza kwa mabati, kuna hii mashine nyingine inaitwa prover. Zinawekwa hapa ndo zifure. Hapa ndo tuna deep fry mpaka zinakuwa golden brown. Alafu zinawekwa kwa karatasi. Zinapangwa hapa zinapoa, alafu zinakuwa packaged. Na hii packaging na aka kadogo. Hii ni ya 400 grams, ingine ni ya 200 grams.
Na utaratibu huo wa kutumia viazi vitamu kama moja ya viambata vya kuoka mikate na kuandaa vitafunio vingine kama hivi unakuwa unaanza kupata sura katika marhala kama hii, au kwa maneno mengine tunasema hapa ndipo kinaeleweka.
Mikate hii ni ya kipekee kwa sababu tunatumia unga wa viazi vitamu, lakini viazi ambavyo vina vitamini A kwa wingi sana ikilinganishwa na vyakula vingine, na ndio sababu watu wa eneo hili wanapenda mkate wetu sana, ule tunaita friendly loaf. Na pia unga huo wa viazi unatumika kuoka pia donuts. Wakazi wa eneo hili tunatarajia wafaidike sana kupitia kwa mradi huu, hasa kwa of course tutakuwa na ile tunaita ajira. Changamoto zile ambazo zimetukumba hapa, ningependa kusema ni kwamba hatuna gari lile ambalo linaweza enda mbali sana kusafirisha bidhaa zetu. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tumenunua a van ama lori ndio tuhakikishe Meru nzima inafaidika na hivi viazi hivi ambavyo tunanunua hapa na kufanyia ile tunaita value addition, ndio wananchi waendelee kufaidika zaidi.